Tuangalie majukumu mengine, tafute mwalimu mwingine atakayetuweza kutuvusha. Hatuwezekani sisi dabi ya sita tunafungwa, haijawahi kutokea. Wewe tangu umezaliwa niambie Simba kafungwa mara sita mfululizo na Yanga.
Mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona.
Haijawahi kutokea, hii ndo mara ya kwanza.
Kwa hiyo ni kocha tu ndo anazingua.
Kocha kafungwa na makocha wanne tofauti. Yaani mtu anachukua timu katikati. Kwani kocha Yanga sikachukua timu juzi, anakuja amemfunga, aliyeondoka sikamfunga, aliyempokea timu sikamfunga, aliyempokea nyuma yake sikamfunga. Wewe unakaa na timu msimu mzima, hauna unachokifanya, unafanyaje sasa? Tupishe na wewe.
Kwa kila kocha anajipigia tu.
Umeshindwa kutimiza majukumu. Fadlu ameshindwa kutimiza majukumu yake regardless kama ametupeleka fainali msimu uliopita kwa kombe la shirikisho. Tunamshukuru mwalimu Fadlu, lakini kwa hapa alipofikia tunasema apumzike, yani wallahi apumzike.
Apumzike. Wengine walikuwa wanalaumu viongozi.
Kiongozi anacheza mle. Yaani kiongozi, unajua kuna watu wakati mwingine unaweza ukalaumu mule. Utakuja utamlaumu Mangungu, utakuja utamlaumu nani? Mangungu anacheza mle. Mangungu anapanga timu. Timu sikaipanga Fadlu. Timu sio kakaa nao Fadlu pre-season. Leo sio kaja na timu na ametuaminisha kwamba tunakwenda kubadilisha. Leo hii kimetokea kile kile. Sawa, tumefunga goal la offside. Lakini wewe umeonyesha nini kwenye dakika 90? Mtu ambaye umeonyesha nini? Kitu ambacho tunasema leo hii sisi labda referee ametuminya, ametuonea, hatufiki na tukifika tunafanya vitu vya ajabu.
Walisema wanapiga kichwani kwa kichwani.
Kitu alafu mwisho wa siku labda waamuzi wanatunyima. Wenzetu wanapewa, sisi tunafanya nini waamuzi wakatunyima? Sisi hatufiki, tukifika tunafanya vitu vya ajabu, wenzetu wanachukua, walifanya shambulizi moja ametufunga. Tufanyaje sasa? Ndio hivyo, mpira umekwisha.
Ulivyoona kocha Fadlu Davids amepanga kikosi kile ambacho amekipanga, ameanza na wachezaji ambao wameingia dirisha hili kubwa ni wawili tu, pengine ulitazama nini haswa au uliamini kwamba matokeo yatakuwepo?
Sawa, wachezaji ni wawili ambao kimsingi wameanza katika kikosi kile.
Wageni.
Lakini pamoja na mambo hayo ambayo tumeyaona katika mchezo, leo unaona kuna wakati wachezaji ambao wana majina kwenye timu, lakini kuna siku mchezo unawakataa. Kwa hiyo kuna wakati lazima kocha akubali kwamba siku leo mchezo unakataa. Mimi tuliamini, tumekaa pale kwa tunaamini kabisa. Leo Ahoua anaenda nje, lakini unashangaa unamtoa Mpanzu unamwacha Ahoua ndani. Mtu ambaye kila siku anatufelisha. Sasa tunafanyaje? Tunafanya nini kila siku jambo hili?